Jisikia fahari gani, furaha gani kuwa bibi harusi kwa siku ya leo?
Najisikia furaha, nasikia furaha sana. Mimi ni mtoto wa kike na of course kuolewa au ndoa ni hatua ya mtoto wa kike ambao akifikia anafurahia. Yeah.
Swali kubwa ambalo jamii wanaulizana wao kwa wao kwamba bwana harusi ana umri mkubwa lakini wewe una umri mdogo. Wewe umeichukuliaje?
Umri is just a number. Umri sio upendo, wala umri hauhusiani sana na upendo. Mimi nilichokiangalia sio umri, niliangalia upendo wake kwangu na nikajiuliza, je, nampenda? Nika conclude kwamba nampenda, then nika decide. Yeah.
Labda kabla hapo mlikutana, mlikuwa na mahusiano mpaka nani?
Hapana, sikuwahi kuwa na mahusiano na Mheshimiwa Mrema, ila nilikuwaga namjua, namuona. Nilikuwa namuona, namjua hivyo.
Katika hiyo tafsiri ya namba, interval imepishana vipi? Kwa maana wewe una miaka mingapi na yeye miaka mingapi?
Mimi nina miaka 39 na yeye ana miaka 70 na anaenda 77, bado hajafikisha 77.
Uliwahi kumtamani labda katika matamanio ya kibinadamu kwamba anaweza akawa mpenzi wako?
Hapana, hapana kabisa. Si yani kwa zamani nilikuwa namuona ni mtu mkubwa sana, yani hivyo. Nilikuwa namuona ni mkubwa sana, sio mtu ambaye ninaweza kumtamani. Sijawahi kumtamani.
Unaingia kwenye familia ambayo tayari ana watoto. Kama mama, jukumu lako ni kuiunganisha hii familia, baba, watoto pamoja na wewe. Umejipangaje kuleta umoja kwenye familia hii?
Nimejipanga vizuri. Unajua, siku zote ukiwa ni mtu wa amani, ukiwa ni mtu umelelewa kwenye amani, ni rahisi
Nisikilizeni basi, maana nimetumwa na mheshimiwa, tuko nyumbani kwake. Amesema kama mtaki kumsikiliza kabla hajaondoka hapa mtafanya misa yeye.
kutengeneza amani mahali ulipo. Kwa hiyo mimi kwa sababu nimelelewa kwenye mazingira ya amani, nimelelewa kwenye familia ya amani, kwa hiyo sikuona vibaya kufanya, yani sioni vibaya, nitakaa nao na of course tunafahamiana, tunapendana, unaona eh?
Amesema sisi kikao kishamaliza
Maana unajua ni age mate, wengine ni age mate eh? Kwa hiyo tuko tunaishi so far tunaishi kama ndugu. Mimi huwa wananiona kama dada yao, sometimes wananiona kama dada yao. Maana saa ingine kuniita mama inakuwa kidogo, kwa sababu wengine umri tunalingana, wengine wakubwa kuliko mimi. Umeona eh? Lakini tunaishi kwa upendo, na pale ambapo ninahisi katika hiki kipindi ambacho nimeanza uchumba na Mzee Mrema,
Malizeni, malizeni, malizeni basi.
hiki kipindi ambacho nimeanza uchumba na Mzee Mrema, popote ambapo nikiona labda kuna scratch yote inatokea, mimi nakuwa mstari wa mbele kuondoa, kuitengeneza kwa sababu ninaamini ili nipate amani lazima na wao wapate amani. Yes.
Doreen, wamesema kwamba labda wewe umepata pesa sio nini.
Umepata mali, umepata fedha.
Hebu waondoe hofu wa Tanzania ambao wanakusikiliza.
Kwa maisha ya kawaida, kwa jinsi ambavyo kwa Tanzania yetu tulionayo, ni rahisi kumuona msichana binti ambaye labda ameolewa na mtu mzee ukamtafsiri hivyo. Lakini mimi pia sichukii wakitafsiri hivyo, kwa sababu nafahamu hawanijui. They don't know my background. Hawajui mimi nimetokea wapi, nafanya nini. Wanafikiri ni mwanamke tu ambaye nimezuka pap, labda ni katika wale wanawake ambao ni fishers. Mimi sio gold digger. Mimi ni mwanamke ambaye ninajitegemea, ni mwanamke ambaye nimefanya kazi, ni mwanamke ambaye nina biashara zaidi ya 5 Moshi mjini. Kwa mfano ukipita YMCA roundabout pale Doreen Garden ni mimi. Opposite kuna culture, kuna ile culture kubwa sana, vitu vya culture, makochi manini, pale ni panaitwa Doreen Culture Center. Lakini pia ukienda kwenye website, kuna website inaitwa Doa Africa Adventure. Mimi nina kampuni ya utalii ambayo inafanya vizuri sana. Lakini pia nina kampuni ya ulinzi inaitwa Doa Security Limited. Nadhani mnaiona magari yake huko mjini. Ile ni mimi. Umeona? Lakini pia nina Doreen Catering, nina Doreen Decoration, na website yangu, I mean page yangu ya Instagram inaitwa Doreen Forest Garden. Kazi zangu zote ziko mle. Kwa hiyo mtu ambaye kabla hajaniwazia vibaya, hebu aende kwenye ile page yangu, aone post yangu ni ya lini, aone kazi zangu nilizoziweka pale, pengine nitawaondoa mashaka. Na kama kuna mwanamke anaweza kufikiria kwamba labda huyu dada amefuata pesa, then she's very wrong, kwa sababu Mimi siko hivyo, sikufuata hela. Mimi nimefuata upendo na nimesukumwa na moyo wangu, sikulazimishwa na mtu wala sio pesa. Mimi siko kwa pesa yani, lakini hela zikiwepo nikipewa sitakataa, si ndio? Eh? Mimi ni mke, kama ni mke, kama kuna kitu ambacho ni chenu ikilazimika kuwa nitapata, it's okay, lakini sio eti nita scrutinize kwamba nataka pesa au niko hapa kwa sababu ya pesa. No, niko kwa mapenzi.
Labda Doreen, tukimalizia, wewe sasa ni mtu maarufu tayari na umeweka ndoa ya kihistoria ambayo haijawahi kutokea. Hebu tueleze, ulishawahi kuolewa huko nyuma?
Hapana, hapana.
Unatamani kupata mtoto na mzee?
Mtoto na mzee, naomba nisijibu hilo. No comment.
Kwa una mtoto sio?
No comment.
Asubuhi ilionekana hali fulani ya kujifunika, ilikuwa ni tafsiri nini?
Ndio. Unajua tuliamka asubuhi nikajiandaa kwenda kanisani. Ile nataka kutoka nje nakuta utitiri wa vyombo vya habari. Kwa hali ya kawaida I didn't feel like hiyo, nilijisikia hapana. Alafu mimi sio mtu wa mitandao sana. Mimi ni mtu ambaye ni low profile. Siko kwenye mitandao sana. Kwa hiyo sikupenda ile wakati natoka pale nipate yani picha zianze kutoka na nini na nini, sikupenda. Nikaamua nitoke vile nijiandae hata mentally nijiandae. Ndio maana baada ya kutoka kanisani nimeweza kuwakubalia interview.
Doreen, mimi na swali moja labda la mwisho na litakuwa tofauti na haya mengine.
Sawa.
Tunajua robo tatu ya maisha ya Mheshimiwa Lyatonga Mrema ni yamejikita katika siasa, na hivi sasa kuna vuguvugu hapa nchini kuhusiana na masuala ya katiba mpya pamoja na tume huru ya uchaguzi.
Ndio.
Labda ukiwa kama msaidizi wake wa karibu, umejipangaje kuweza kumsaidia ili kumweza kumuongezea nguvu zaidi katika harakati hizo za kisiasa?
Kwanza nadhani swala lako linataka kusema kama naweza kuwa mwanasiasa au vipi, nadhani kama ndio main point. Eh. Mimi nina kitu kimoja nasema. Nita way out, nitapima. Mimi nimesoma sheria. Nitapima kile ambacho kinanifaa. Mimi ni mtu ambaye kwenye mkiangalia hizo peji zangu mtaona ni mtu ambaye nimekuwa nikisaidia sana wanawake. Ni mtu ambaye nimekuwa napenda sana kuwa na wanawake wenzangu katika kuwasaidia, kusaidiana, kupeana mawazo. Huwa naandaa ma event. Kama event mlisikia mwaka jana, ile ilikuwa ya Kilimanjaro Women Growth ambayo marehemu Mama Anna Ngwira alikuwa mgeni rasmi. Ile niliweza kukusanya wanawake 473, tukakaa chini pamoja tukafanya kitu. Hizo ziko kwenye mitandao. Kama kuingia kwangu, kama nita way out, kama kwenye siasa nikiingia bado nitakuwa na nafasi ya kumsaidia mwanamke au ya kuendelea kushikana na wanawake wenzangu, then nitaingia. Lakini nikiona siasa haitanipa ule muda wa kuweza kushikamana na wanawake kwa maana ya kuwezeshana kwa nyanja mbalimbali, sintoingia kwenye siasa, ila nitabaki kama mshauri.
Familia yako ilipokeaje baada ya wewe?
Nitabaki kama mshauri wa kwake, mshauri wake mkubwa, kwa sababu sasa hivi sehemu kubwa mzee bado yuko vizuri sana, lakini kuna sehemu ambayo anaweza kawa anahitaji usaidizi. Kwa hiyo nimejipanga vizuri sana kumsaidia na kuwa naye kwa karibu.
Familia ilipokeaje swala hili baada ya kusikia kwamba wewe unaolewa katika familia ya Familia ile hali ana watoto wakubwa na nini, walipokeaje kwa mara ya kwanza?
Familia ya nani? Familia yangu walishtuka and then hawakuamini, na ilipelekea hata baadhi ya ndugu zangu kutokuelewa elewa. Ilikuwa kama ni kitu ambacho labda ni ruma na nini ya, lakini mimi nilisimama imara nikamwambia mimi, manake ulitumwa ujumbe wa kwenda kwa wazazi wangu kabla ya kupeleka mahari. Kwa hiyo ile familia ilikuwa inashtuka shtuka walivyoniona kweli niko serious. Na bahati nzuri familia yangu ni watu waelewa. Familia yangu, mimi na familia kubwa. Mimi nina familia kubwa sana. Mimi bibi yangu ni Mangi Maria, ukoo wa Mangi Mariale. Alafu pia upande mwingine familia nilikotoka, watu ambako bibi yangu sasa aliolewa Uru, ni watu ambao ni waelewa, wengi ni waelewa, ni wasomi. Ni waelewa, not wasomi in such, lakini ni waelewa, wapo wasomi lakini ni waelewa. Walivyoniona kwamba niko serious na nataka kuolewa na nawataka wapokee mahari, then walipokea mahari. Sikupata changamoto kwa familia yangu.
Tanzania.
Night Premium Vodka. Go Premium.